Ni fake, kama ni original sisi hatujui, nasikia wanaziita maripoko.
Aha, karibu sasa tena mtazamaji, tumeingia kwenye sehemu yetu ya jarida ya mahojiano ambapo tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza humu nchini katika kipindi cha hivi karibuni, na tunaangazia kwenye mustakabali wa taifa. Matukio ni mengi ambayo yameweza kushuhudiwa katika ulingo wa siasa, na tunaangazia hapa tukiwa na wakili Nurdin Kagai. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tukiwa bado sasa tunamgoja mbunge aweze kufika wakati wowote kuanzia sasa.
Ndio.
Mambo yamekuwa ni mengi, wananchi wanaendelea kulalamika, gharama ya maisha inaendelea kupanda.
Ndio kabisa. Mm.
Serikali upande mmoja inatueleza kwamba kuna matumaini uchumi utaimarika, lakini pia kuna matamshi ambayo yalitolewa hapo jana na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u, ambapo ni kuashiria kwamba kiuchumi taifa halifanyi vizuri.
Mm. Mm.
Mwanzo kabisa, wewe kama wakili, wewe kama mchanganuzi wa maswala ya siasa na uongozi, wakati wa kampeni na pia wakati rais alipochukua hatamu za uongozi, aliahidi kwamba serikali ama maisha ya hasla ya mama mboga, yule mwananchi wa kiwango cha chini yataimarika.
Mm. Ndio.
Lakini jinsi tunavyoendelea kuona sasa ni kama huyu mama mboga hasla anaendelea kuathirika. Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwa kimombo ile wanasema priority, au mambo yale mambo maalum au mwenye muhimu kwa Wakenya ndio serikali izingatie. Sababu ukiangalia ni serikali ya sarakasi, sarakasi ndo nyingi. Huyu atasema hivi leo, huyu atasema hivi kesho. Tunaye ambaye naibu wa rais alituambia mambo yamekuwa mazuri, walipata shimo juzi, alisema mambo yamekuwa mazuri. Jana tunamuona waziri wa fedha anasema hawana fedha, hawana pesa. Lakini baadaye tena leo tunaona ya kwamba wanajaribu, wabunge wa serikali wanajaribu kuunda sheria ya wale wasaidizi wa mawaziri waweze kupata kazi. Tunajiuliza, shida ni fedha ama shida ni matumizi ya fedha zile? Sababu upate kuna shida ambayo tunaona fedha ndio fedha zinachukuliwa. Anatuambia kwa kiasi kikubwa hawapati zile ushuru ambao wanatafuta. Swali ni kwamba biashara nyingi zinafunga sababu ya hali ya uchumi. Watu hata ukifungua biashara, kwa sababu nimesikia rais anasema kuna ile Hustler Fund, sababu mamboga wanaweza chukua waweze kununua bidhaa, haina shida.
Na hata kiwango kulingana wakati walipokuwa wanaadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa hazina hiyo, ni kwamba kiwango cha mikopo iliyochukuliwa kilizidi hata matarajio yao.
Ndio, ndio upate ya kwamba yule mama ambaye ni mamboga amenunua bidhaa zake, lakini kama watu hawana pesa mfukoni hata nunua bidhaa zile zitaharibika, kwa sababu wanasahau ni mapato ndio watu hawana mapato hayako. Rais anasema mambo na ile ya nyumba ya housing, vijana ni 120,000 walipata kazi, 120,000. Lakini ukumbuke kuna watu ambao makampuni yamefunga kazi, kuna watu wamesimamishwa kazi, watu 70,000. Sasa upate unaongeza hapo ukitoa kule, maisha ni magumu, uchumi nayo umezorota, lakini wale ambao wako uongozini wanakaa wanaishi vizuri, kwa sababu tukiangalia zile saa wanavaa, viatu wanavaa, zile mikanda wanavaa, magari yanabadilishwa, mtu gari ambayo anatumia leo na kesho ni tofauti. Tunajiuliza kwamba ndio kuna fedha, lakini fedha zile wanatumia vipi? Swali iko pale, kwa sababu ukumbuke pia yule ambaye ni ule control of budget, kabla ya mambo ambayo yamemfuata, alituambia pale awali kuna shida, fedha zinafujwa mahali, lakini hakuweza kusema ni vipi. Tuna shida nyingi, na hata kama watatuambia walipata ile wanasema ni deni ilikuwa kubwa, deni lazima ilipwe. Hata kama wanalipa deni, fedha zingine zinaenda wapi? Ama zinatumika kusafiri? Hatujui. Wakenya wana maswali mengi, na wale ambao walisema wanaingia kuwatoa chini wawapeleke juu, wamewapeleka chini zaidi. Kwa kimombo unajua wanasema kuna ile ground floor. Kama walikuwa ground wako basement one. Kwa sababu maisha yamekuwa magumu, ujue pia masomo pia kuanzia muhula ujao wazazi wanafaa kulipa.
Januari.
Sasa kama hauna pesa inamaanisha hautasoma. Ukumbuke pia kuna wale ambao wametoka kufanya ile KCPE ya mtihani ya shule ya msingi, matokeo yao yamekuja na maswali mengi. Upate, ndio maana nasema ni sarakasi nyingi, haieleweki nini inafanyika. Ndio.
Hizi sarakasi zinachangiwa na nini? Ni viongozi kutojua mahitaji ya wananchi, ama ni mapuuza, ama ni nini ambacho kinachangia hizi sarakasi zote? Kwa sababu ni kama zinaibuka kila uchao.
Ni ubinafsi, ni ile ambao hawazingatii ama hawajali yale matakwa ya wananchi, ama tuseme zile wakati walikuwa wakati wa siasa, zile ahadi zilikuwa ahadi za uongo. Unaona, ahadi kwa kikubwa ilikuwa ahadi za uongo. Na wananikumbusha nyimbo fulani ya mwanadada wa Tanzania anaitwa Nakaya, anaitwa Mr Politician. Anasema, miaka hapo nyuma uliomba kura zangu, ahadi nazo ulizimimina, hivi leo sioni mabadiliko, hali imekuwa ngumu na wewe watajirika. Na hiyo ndio ukiangalia hapa nyumbani ndio vile vile wanasiasa wanatajirika, wanasiasa maisha yao yanabadilika, lakini yule ambaye alikupigia kura anaambiwa ngoja, akaza mkanda, akaze mkanda, na wewe mwanasiasa umetoa mkanda, waishi bila mkanda, maisha yako yamebadilika. Upate Wakenya wamechoka, wanajiuliza kwa sababu wale ambao walipigia serikali hii kura walikuwa na imani fulani na matumaini makubwa, lakini yale ambayo yanatendeka ni kinyume na zile ahadi.
Na matumaini makubwa.
Sasa wanashangaa watafanya vipi, lakini ujue lazima tu uendelee kukaza mkanda, hata kama unakaza, lakini unatozwa ushuru, lakini hujui inaenda wapi. Hiyo ndio shida ambayo tunayo.
Na huu mkanda wa kazi mpaka lini? Kwa sababu sisi ni miongoni mwao pia, tukaze hadi lini?
Ndio sasa shida ni kwamba unakaza mkanda, lakini aliyevaa mkanda yeye anavaa mkanda ya nusu milioni. Hiyo ndio vitu ambayo tunashangaa. Unajua Wakenya wana maswali mengi, na wale ambao wanafaa kuwatetea ni wabunge, na wabunge hawako, sababu kumbuke mbunge wako pale bungeni anafaa kutetea wewe, lakini wanasahau ya kwamba hata kama uko Kenya Kwanza una jukumu ya wale ambao walikuchagua, ile wanasema oversight. Lazima uulize maswali makuu. Hii serikali fedha hizi ambazo mnaokota zinaenda wapi? Ukisema ni deni mnalipa, nafaa tuulize mmelipa deni kiasi gani, ibaki gani? Na ile ambayo inabaki ambayo si ya deni mnatumia vipi? Sababu ujue kuna wale ambao pia hawajalipwa mishahara mpaka leo. Wanafaa waishi vipi? Serikali ni vile tuseme tu kwa kiasi kikubwa matakwa ya Kenya ni kama wameyapuuza na wanashughulika na mambo mengine ambao hao pekee ndo wanajua yana faida gani. Sababu ukisema tuseme hata sasa hizi unajengea kujengea watu nyumba, unajenga nyumba watu hawana mapato. Kabla uingie nyumba ile lazima ulipe ile wanasema 10%, utatoa wapi? Hata ukisema unazitoa zile ambazo wanasema ni slums, hiyo nyumba utatoka, ile nyumba ya bati itaingia pale vipi kama hauna ile 10%? Kwa sababu hauna income. Unaona? Ni shida ambayo tunayo, na ni kama hawajajua kile kufanya ama bado hawajatulia mamlakani. Ni kama uongozi huu ulikuja tu bahati mbaya. Na tukiangalia hapo nyuma wana manifesto. Swali ni kwamba manifesto ile ilienda wapi? Ama inaokota vumbi kwa dawati fulani. Lazima wanasiasa wajue ya kwamba ukiitisha kura, uwe acha hata rais, uwe hata wewe ni mbunge, watu ambao unawakilisha pale bungeni wana shida fulani. Kama shida zile huwezi tatua, hauna maana kuwa mbunge. Isiwe tu wewe ni mbunge kwa sababu ya zile vitu ambavyo unapata ukiwa karibu na serikali. Lazima utetee watu wako, na pale ambapo unajua shida ni kwamba wengi wao wanaingia kwa sababu hizi chama, hizi vyama, na wakiingia pale bas anafuata kile chama kinataka.
Umaarufu wa vyama.
Swali ni kwamba kama chama inataka vitu ambavyo vinaumiza Mkenya ambaye alipiga kura, unafaa useme hapana.
Na hapo kwa umaarufu ni nani wa kulaumiwa? Ni huyo kiongozi ambaye alisimama na chama maarufu ama ni mpiga kura?
Wote, lakini pia wapiga kura lazima pia waamke, kwa sababu acha nikufurahishe, kuna wale ambao walipiga kura wakasema eneo hili ni eneo la UDA tuseme kwa mfano. Ukiwachukua leo waambie twende nje uonyeshe petrol station ya UDA na ya Azimio, hakuna. Mahali ya kununua bidhaa ya UDA Azimio hakuna. Mahali ya soko ambayo ni UDA na Kenya Kwanza na Azimio hakuna. Inamaanisha Wakenya hutumiwa, lakini wenyewe wamekubali pia. Itafika pale tuinuke zaidi ya kabila, kwa sababu unajua kwa kiasi kikubwa siasa zetu ni za kabila. Mtu anapiga kura kwa sababu oh, mimi ni wa chama, mimi ni wa eneo fulani, chama fulani kinawika hapa. Upate wale ambao wanachaguliwa katika vyama hivyo, wengi wao hata hawajui wanaenda kufanya nini. Mtu ameingia bungeni alisema oh, nikiingia nitawajengea hospitali. Hiyo si kazi yake. Ndio maana wakiwa pale wanashangaa wafanye nini, wanangoja tu mswada zile za serikali ambazo zinaletwa na msimamizi wa wale wengi, inapita bila hata kuangalia. Ndio maana upate vile ambavyo finance bill ilipita ikakuwa sheria, wengi wao walipitisha tu bila kujiuliza.
Baadaye hapo sasa ndipo ngoma inaanza kutamba sasa.
Baadaye wanaanza kusema wanalia hapa nje na sisi. Sasa kama wewe unalia kama mimi hapa nje, faida yako ni gani? Kwa sababu pale ambapo nimekupeleka uende ushughulike, hauko. Kazi ni kukaa, unakuja tu unauliza tunapiga vipi? Unasema ndio. Hujui ndani kule kuna zile mswada ambazo katika mswada hizo lazima itaniumiza mimi kimaisha. Na hizo ndio shida ambayo tunayo. Lakini lazima pia Wakenya wagutuke, wajue ya kwamba kuchagua vibaya pia Ina matokeo yake.
Kuna athari zake, matokeo ndiyo haya.
Na ndio haya hatari. Ndio hizi matokeo.
Lakini ni swala ambalo huwa linajitokeza hata vituko vikishuhudiwa kipindi hicho cha miaka 5, unaona bado kosa lile likirudiwa hata baada ya miaka 5. Tutasoma lini? Tutajifunza lini? Tutakomaa demokrasia lini?
Na ni vizuri umeuliza, sababu unajua pale pindi ambapo tunakaribia kura utaanza kuona vitu zikishuka bei.
Wanakuja viongozi na ulimi mtamu sana, tunasahau yale ambayo tumepitia.
Bas. Tuliwaambia unga tulipata fulani tumeshukisha mpaka hapa, mafuta tumeshukisha, alafu pindi mnapowachagua tena wakirudi vitu zinarudi juu tena, mrudi kulia. Lazima mpiga kura pia naye aamke ama agutuke, la sivyo utashinda kiimba hiyo wimbo nakuimbia hapa ya Nakaya. Utakuwa unaimba kila siku, ahadi unapatiwa, wakiingia ahadi zile wanatupa chini, wanasahau na mambo yaendelee. Ni kama wanajua Wakenya, kwa kimombo wanasema ile goldfish memory. Tunasahau haraka sana, sababu ukiangalia leo kuna kitu ambayo imetokea, kesho tumesahau kitu mpya kimetokea, tunaendelea vile.
Yes.
Na hiyo ndio shida ambayo tunayo. Lazima pia mpiga kura naye ajue, kwa sababu shida tunayo ni moja. Kuna watu wawili tuseme wanataka kura. Kuna ule ambaye ana fedha, ule hana. Sasa ule ambaye hana fedha hawatamsikiza, lakini ule ana 500 watamsikiza na watampa kura. Lakini jiulize, 500 utakula miaka 5? Huwezi. Na ile pesa ambayo anatumia mtu yule kukupatia, pindi ambapo anaingia ofisini, ambapo anaapishwa, lazima fedha zile zirudi, na zitarudi mara tatu ya ile ambayo alitumia. Sasa lazima pia ugutuke, ujue ya kwamba badala ya kuchagua kabila yako ama fedha, chagua sera. Na kwa sababu unaweza jua kati ya wale ambao watu ambao wanawania viti, kuna yule ambaye akiongea unaona kweli hapa kuna kitu, na kuna yule ambaye unafuata sababu ni mtu ambaye anakupa unga ama anakupa 500, utakulea 200 miaka mingapi?
Ananipa 200.
Hiyo ndio shida ambayo tunayo.
Sasa hatuoni kesho. Tunaona sasa.
Tunaona leo njaa ya leo,
Aha. Nikishiba leo sijali ya kesho.
alafu baada ya miezi mitatu ama 6 ama 7 unaanza kulia, oh, tulichagua huyu alienda wapi?
Nasema
Hajaonekana. Anarudi baada ya miaka 5 kwambia nimerudi sasa tena 500 wengine aende tena arudi. Ndio.
Haya, maswala ni mengi. Hakuna hili swala la viongozi kuwajali ama kutowajali wananchi waliowachagua, wananchi waliowapa huo wadhifa wa kuwa katika nafasi ile ya uongozi. Tumeshuhudia juma hili viongozi hawa wabunge wakiwa kitu kimoja, upande wa serikali na upande wa upinzani, walipokuwa wanatetea zile fedha za ustawi wa maeneo bunge, na wakasema kwa kauli moja kwamba wanahitaji hizo fedha, la sivyo vikao havitaendelea kama kawaida.
Ndio.
Hali hii inaashiria nini?
Inaashiria kama ni mambo kuhusu binafsi wao, iwe ni mishahara yao ama ni fedha zile, kwa sababu fedha zile pia kwa kiasi kubwa pia ujue inasemekana kwa wengi hupoteza fedha zile. Pale ambapo kuna fedha wanaelewana, hakuna upinzani, hakuna serikali.
Wakati huo hakuna upinzani, hakuna serikali, ni kitu kimoja, ni viongozi, ni wabunge.
Ndio pale ambapo utapata ule ambaye hataki wapatie kile ambacho anataka ndo anakuwa adui. Kama juzi uliona walivyokuwa wanamsumbua kiongozi wa wengi na ule ambaye ni Whip Osoro. Lakini pale ambapo unapata ni fedha zao ama fedha zile ambazo wanasema za ustawi za maeneo bunge, ujue wataelewana. Lakini ikifika pale ambapo kuna shida ambayo ni Wakenya fulani ambaye nataka watatue kwa kimoja, utapata ndo wataitwa, oh, kuna zile party position, party line. Sasa tena wanasahau wale ambao ni wengi itaenda na vile ambavyo wanataka, wale ambao ni wachache watapiga kelele kama wazimu na baadaye watapoteza. Ifike pale kama wanaweza kuelewana kwa mambo yao, basi hata mambo yetu waelewane. Hatusemi wasielewane kwa mambo yao ya fedha hizo ambazo wanatetea ni sawa, lakini yale mambo ambayo ni ya msingi kwetu, kama ni kuzorota kwa hali ya maisha, vipi mtaweza kutusaidia? Pia hao hapo waweze kuelewana. Lakini ikifika pale ni cheche za maneno, oh, ile Rebecca na serikali ya handshake, oh, tulipata hakuna fedha. Ni sawa mlipata ama hamkupata, lakini mko hapo sasa. Mbona msielewane mpate suluhu? Kwa sababu ukiangalia hata ile ripoti ambayo ilitoka pale Bomas, hii haisuluhishi yale mambo msingi ya Mkenya.
Haswa gharama ya maisha,
Lakini inasuluhisha zile mambo ambayo kibinafsi za wanasiasa, viti fulani kwa katiba, nini fulani kwa katiba, mambo yao yanasuluhisha. Lakini yale mambo mengine wanapeana kama ile wanasema recommendation, ati oh, fanyeni hivi, mapendekezo fanyeni hivi.
mapendekezo tu.
Lakini mbona usiseme mko bungeni? Kama Wakenya wanasema kuna ushuru fulani inawaumiza, mbona isipunguzwe? Lakini hawawezi sababu kuna ile party position. Pindi inakuja mambo ya mshahara, lazima wataelewana. Na hiyo ndio shida ambayo tunayo. So, ni ubinafsi kwa kiasi kubwa ambayo wako nayo zaidi kuliko yale mambo ambayo ni ya msingi kwa Mkenya kawaida.
Na bado kwenye hilo suala la fedha za ustawi wa maeneo bunge, pia kuna pendekezo la kiwango ama mgao huo uongezwe kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 5.
Ndio.
Kulingana na maoni yako, kiwango hicho kiongezwa, kiki ambacho wanapewa cha asilimia 2.5 wanakitumia kwa njia inayostahili na kuna haja ya kuongezwa hadi asilimia 5?
Kwanza kwa mimi kwangu ukiniuliza, wabunge wafai kuwa na fedha zile. Sababu tuna ile ambayo tunaita ugatuzi. Ugatuzi, fedha zile zingeenda katika ugatuzi ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu huwezi niambia mtu yule ambaye anafaa kufanya ile unasema oversight, anachunguza serikali, bado atapatiwa fedha na serikali. Sasa fedha hizi ambazo anazo akiziharibu atachunga serikali vipi? Sababu ujue itakuwa namba, unakumbuka fedha fulani ulifanya hivi na hivi. Itabidi hata kila kitu ambacho serikali inataka itapita. Wabunge waweze kutunga sheria, waweze kutuwakilisha, waweze kuchunga serikali. Mambo ya fedha sioni haja wao kuwa na fedha. Ndio watasema wewe inasaidia eneo bunge ambayo watoto wanashindwa kusoma. Tuongee kuhusu vile
Kwa sababu mara nyingi hata kile kigezo wanachotumia ni kwamba iwapo hizi fedha hazitatolewa, wanafunzi wengi wanaotoka katika familia maskini wataweza kutaabika.
ndio tuweze kuongeza fedha katika zile ugatuzi. Tuongeze fedha pale. Ndio fedha hizi ambazo mnasema zitasaidia wale ambao ni wachochole sana ama zaidi waweze kufikiwa. Lakini pindi ambapo tunaongeza fedha zile ziende kwa hawa magavana, lazima nao pia tukaze mkanda tuweze kuangalia wanatumia vipi. Wakitumia vibaya basi washtakiwe. Ni kama vile wale madiwani pia wa MCA wanasema wanataka fedha kama zile za wabunge. Ikiwa vile wataweza kuchunga vipi yule ambaye ni gavana? Yule ambaye ako pale bungeni lazima afanye kazi ambayo ni ile katiba inataka. Lakini tunasikia mapendekezo yale ambayo wanataka fedha zile ziweze kuwekwa katika katiba hizo za eneo bunge. Ukipata ni vile basi tutakuwa na shida, kwa sababu yule ambaye anafaa kuchunga hatachunga. Atakuwa kila siku ni ile kwa mambo wanasema in bed with the government of the day. Na yule ambaye ni Mkenya kawaida akiwa na maswali tata kuuliza vile ambavyo fedha za nchi ama rasilimali inatumiwa vipi, hataweza kujibiwa. Ndio.
Asante sana wakili. Hadi kufikia hapo mtazamaji, bila shaka kuna mengi ambayo tunafaa kuwa tukiangazia na bila shaka tutaangazia kwenye awamu ya pili. Kwa hivi sasa nachukua pumziko fupi mno, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuendelee kwenye awamu ya pili ya sehemu ya jarida.